We usibinuke ujue kama unautapia mlo. Naomba unijibu nilichokuuliza. Nani kakuruhusu uingie darasani hali ya kuwa tayari tulishakubaliana na mzazi wako na mmekubali nyie wenyewe kwamba shule huna, haupo tena katika orodha ya wanafunzi kwenye shule yangu? Umefuata nini hapa darasani?
Mimi hivi hapa kwani nimefuata nini mimi? Mbona? Mwalimu, mimi nimefuata masomo.
Masomo yapi? Wewe sio mwanafunzi wangu and you are not supposed to be here. Hutakiwi kabisa kuonekana kwenye shule hii. Wewe sio mwanafunzi wangu na sikujui tena. Naomba utoke kwenye shule yangu. Kwanza ni nani kakuruhusu urudi shule wewe? Na unaingia darasani kabisa ulivyokuwa mpuuzi. Eti wanafunzi, mmemruhusu aingie darasani huyu?
Kaingia mwenyewe.
Sasa kafata nini hapa huyu mpuuzi? Hebu toka nje.
Hi, muoneni huyu. Sasa unanibinulia shingo mimi ya nini? Alafu anatoa sauti kama mbuzi dume. Umeambiwa utoke. Toka.
Unapaswa ufahamu kwamba wewe sasa hivi hapa shuleni kwetu ni kama mhalifu. Wewe hauna tofauti na mwizi au kibaka. Kwa hiyo tunaweza kuchukua maamuzi yoyote yale. Tunaweza tukakuitia mwizi, kibaka, ukapata matatizo zaidi. Ni heri uondoke kwa sababu tayari tulishakubaliana na mzazi wako kwamba wewe tumekufuta shule, haupo kwenye orodha ya wanafunzi wangu. Wewe sio mwanafunzi wangu kwenye hii shule. Ondoka, toka nje.
Lakini mwalimu, mimi nimesoma hii shule ujue, nimesoma toka chekechea hadi saizi nimefika darasa la 7. Kama kweli mlikuwa hamnipendi, hamtaki niendelee katika shule yenu, ni heri mngenifukuza shule mapema nikiwa darasa la pili au la kwanza.
Look, you are very stupid. Wewe ni mwenda wazimu eh? Wanafunzi, hivi mnamuona huyu kijana alivyokuwa mwenda wazimu? Huyu ni stupid sio stupid?
Stupid.
Ni stupid sio stupid?
Stupid.
Sasa sisi tungekufukuza shule ukiwa darasa la pili kwa kosa gani? Eh? Kwa kosa gani uliolifanya? Hukuwa na makosa, ulikuwa mwanafunzi mwema. Umekuja kufanya ujinga mwishoni kabisa, na ni ujinga wa mauaji. Ulitaka kumuua mwalimu. Wewe ni mjinga wewe. Hebu toka bwana, toka nje. Sitaki kubishana na wewe. Toka nje.
Mwalimu, nyie kama mnanisabantula nisabantuleni tu, lakini mimi kwenye hili darasa sitoki. Siwezi kuondoka kirahisi namna hiyo. Ndoto zangu mimi siwezi kuzifanya ziishie hapa. Hapa sio lengo langu mimi. Mimi ndoto zangu bado zinachemka. Nataka niende sekondari nipasue madarasa yote nisome, sio kuishia darasa la 7. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka kirahisi namna hiyo. I can't get out. And if you want me to get out, you must refund my money I paid for fees all these years. Mnilipe pesa zangu zote nilizokuwa nalipa ada.
What you are talking about? Stupidness, son of bitch. We ni mjinga eh? Wewe unazungumza kitu gani hapo?
Hujanisikia au unafanya makusudi? Umefyatika njegere kwenye masikio? Sikiliza kwa makini, nimekwambia hivi, mimi hapa ndani sitoki. Na kama unataka nitoke kiurahisi, basi you have to refund my money that I paid for fees all years. Yaani pesa zangu ambazo nilikuwa nalipa ada unirudishie, ndo naondoka nipate mtaji wa kwenda kuanzia maisha.
Unajua wewe ni mwenda wazimu eh? You are very stupid boy. Wewe ni mjinga kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuongea utumbo kama huo. Wanafunzi, huyu ni mwenda wazimu sio mwenda wazimu?
Mwenda wazimu.
Mwenda wazimu sio mwenda wazimu?
Mwenda wazimu.
Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuongea vitu kama hivyo. Eti anataka tumlipe ada yake aliyokuwa anatoa toka alivyokuwa anaanza shule hadi saa hizi. Wakati anaanza shule hapa hajui kusoma wala kuandika. Sisi tukamfundisha kwa jitihada zetu akajua kusoma na kuandika, na Kiingereza pia anaongea 24 hours. Sasa tukimwambia alipe hayo maarifa ataweza kutulipa? Sawa, mimi nimekubali, nitakupa ada yako uliyokuwa unalipa miaka yote, lakini na mimi nataka unirudishie maarifa yangu niliyokupa.
Niwarudishie maarifa? Kwani maarifa yanashikika? Maarifa si kitu ambacho kipo. Maarifa huwezi ukamrudishia mtu kirahisi. Hela ndio zinaweza kurudi kwa mtu. Nyie nirudishieni hela zangu, msijifanye wajanja. Alafu maarifa mlionipa sio jitihada zenu tu peke yenu, ni jitihada zangu pia. Je, ningekuwa na kichwa mtumbwi ningeweza hayo yote kusoma na kuandika? Ni mimi mwenyewe pia jitihada zangu na akili nilizopewa na Mungu. Nyie nirudishieni pesa zangu. Kama hamna hela, basi mimi hapa darasani sitoki, na nitakaa hapa hadi siku nitakayofanya mtihani wa mwisho.
Jamani, si mnaona darasa anavyojibu ufilangoto huyu?
Utumbo mtupu, utumbo.
Je, nikimtoa kwa nguvu hapa huyu nitakuwa nimefanya makosa?
Huna makosa,
Nimtoe kwa nguvu nisimtoe kwa nguvu?
Mfurumue.
Nimtoe kwa nguvu nisimtoe kwa nguvu?
Kwa nguvu.
Sasa anajua kila mtu ni bikachala tu hapa shule. Ngoja nimuonyeshe kwamba mimi ni mwepesi kuliko bikachala. Naweza nikamfyatua kivyovyote vile, atatoka tu hapa ndani.
Teacher, Teacher, don't come closer, utaumia.
Nini wewe? Na wewe ngoja uone ngumi nitakayokupiga.
Usinisogelee mwalimu, utaumia vibaya.
Subiri uone mgumi huo.
Teacher, usinisogelee.
Nakuja. Ngoja nijikoki, nakuja.
Mapinda. Mapinda.
Mzee wangu vipi, mbona mpute mpute kama nguruwe kakoswa na mshale? Kuna shida? Hebu basi ungekaa chini hapa.
Mie wala sikai afande. Roho yangu bado iko juu juu hapa. Najisikia hemwa hemwa isiyokuwa ya kawaida. We niandikia Arabi, kuna mtu alinikosa kosa na panga ataka kunitoa roho yangu.
Sasa mzee, ungeketi katika kiti ili unielezee, unipe maelezo ambayo yatanishawishi mie kuandika hiyo report book, kwa sababu report book haiandikwi kiholela holela tu hivyo, mtu asimama anazungumza vile anavyotaka. Kaa uniambie ni kitu gani kimetokea, halafu mie nitaandika report book.
We naye unataka kunichanganya we, nishakuona. Wewe unataka kunichanganya zaidi we. We niandikie Arabi mie niondoke. Nishakuelezea kwamba kuna mtu alikuwa anataka kunitoa roho yangu. Niandikie Arabi siketi mie, roho yangu iko juu juu, nataka niondoke, niende nyumbani kwangu nikajifungie ndani.
Hata mie naona tayari nataka kunchanganya. Nataka kunchanganya we mzee. Haya, sasa kwa maelezo hayo wewe ungeweza kuandika Arabi? Nakuuliza wewe, ungeweza kuiandika hiyo Arabi kwa maelezo hayo ya juu juu hayo chemsha bongo?
Aha, nishakuelewa. Wataka mchuzi eh? Wataka hela eh? Haya, niambie wataka shingapi nikupe haraka niondoke mie.
Huo ugomvi ulikuwa unatokea katika mazingira gani?
Sasa hapo kwenye muktadha ni nyumbani kwake. Andika kwamba alinialika chakula cha mchana lunch, halafu kumbe ulikuwa mtego wa kunimaliza. Tonge la kwanza, la pili, kabla sijaliingiza mdomoni kabeba panga ataka kunkata. We andika hivyo.
Sawa, nipe dakika mbili. Kama unaweza kusimama hapo sawa, simama. Ila kama unaweza kuketi pia keti, kwa sababu lazima niandike katika mpangilio mzuri.
Mie nasimama tu, we andika tu hapo.
Haya, Bikachala, huyo naye mwalimu mwenzako kaja kukuona. Hebu sasa tuone kama unaweza kumtaja jina lake kama ulivyokuwa unalitaja la yule Samcheupe. Maana alivyoingia yule tu umeanza kumuita Samcheupe. Ebebebe, Samcheupe, ebebebe. Sasa na huyo mtaje jina lake tuone. Hivi niambie anaitwa nani huyo?
Ala, kwa hiyo Mungu kashampa shufaa, saizi anazungumza, si ndio?
Sijasema kwamba anazungumza bado. Hajaweza kuzungumza kwa kweli. Lakini kuna mwanafunzi alikuja hapa wa shule yenu. Alivyoingia tu nikasikia amelitaja jina lake kwa ufasaha kabisa, Sam. Hadi nikasema, nikastuka, nikasema huyu mama tayari kashaanza kuzungumza. Lakini maneno mengine yote anabwabwaja. Lile jina tu la yule kijana ndo alikuwa anaweza kulizungumza, analitaja kabisa kwa usahihi. Ndio maana nimemwambia, na wewe si mwalimu mwenzake? Siku zote mpo wote shuleni, alitaje na jina lako.
Bi Kachala, can you call my name please? I'm your fellow teacher from the same school. Call my name. My name is Ngunga. Can you repeat?
Kidiadia. Kidiadia. Mabe. Mabe. Hadi hapo sasa ndo nimeamini kwamba yule kijana alikuwa na nguvu ndani yake ya upendo kati ya yeye na Bi Kachala, kwa sababu haiwezekani, never, bubu hawezi kukuacha kutamka maneno, ashindwe kutamka maneno yote alafu aweze kulitaja jina la yule kijana. Hilo swala haliwezekani.
Ndo umesema kwamba huyo kijana anaitwa nani?
Yule kijana akasema anaitwa nani vile? Kasema jina lake kamili anaitwa Samueli Mapunda, lakini jina ambalo huwa anapenda sana kumuita huyu mama ni, umesikia vitu hivyo?
Samcheupe.
Umesikia Samcheupe?
Samcheupe.
Hadi hapo nshachoka tayari. Umalaya huo.